Huku taifa likisherehekea siku 16 za vita dhidi ya dhuluma dhidi ya jinsia, kina mama wa kanisa la AIPCK wametaka serikali kuingilia kati kuwalinda kina mama dhidi ya dhuluma za kijinsia. Wakizungumza katika eneo la Gatundu Kusini kwenye kaunti ya Kiambu, wanasema kwamba akina mama wamejipata kwenye masaibu ya vita hivyo. Kina mama wamerai pia wazee kuwalinda kina mama dhidi ya GBV hasa msimu huu wa Krismasi unapokaribia.
Turonereria gacira uguo Njuguna the last.
Can we be patient with each other? Kwa sababu wakati ule Kenya inapitia ni wakati mgumu, na tusipokuja pamoja tuvumiliane, wakati itakuwa mgumu. Kwa hivyo inabidi baba wa nyumba, mama wa nyumba na pia na watoto tukae chini, tuongee, tuone vile how are we going to go through these difficult times.
Kama wamama tukiwa kanisani, ile jukumu kubwa tuko naye ni kuambia wamama wakuwe wanyenyekevu, watii bwana zao, watii familia zao, na pia wakuwe watu wa kufanya kazi katika kanisani na kunyenyekea wakiwa mbele za Mungu.
Sasa vile dunia iko, sisi tunaweza sema kanisa ni kufanyia mambo kurekebisha watu, na kanisa ndio sisi tunaita watu wengi, alafu waje wafundishwe maisha.
Kuua mama ni baya sana. Kwa hivyo sisi kama kanisa hatutaki hiyo, tunataka watu wakae na amani, wamama watii wasee, naye wasee waheshimu wamama wao.
Na wakulima wa Mau Narok kwenye kaunti ya Narok wamepata afueni kubwa pale serikali iliposikia vilio vyao na kuanzisha mpango wa kunyunyiza dawa ngano ili kukabiliana na ndege wanaoharibu mashamba ya ngano na shairi.